Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hizi hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Tunafahamu kabisa kwamba mahusiano ya kimapenzi yaliyopita kati ya msanii Harmonize Konde Boy yalikuwa kidogo yalikuwa ni ya moto kweli kweli, mambo yalikuwa moto kupitiliza, na pia vile vile alipokwisha pia yalikuwa yamekwisha kimoto haswa kutokana na skendo nzito ambayo ilikuwa ikimkabili Harmonize. So tukumbuke tu kwamba kipindi hicho chote bwana ni kwamba wawili hao walikuwa wamependana mpaka kiasi cha kuchorana tattoo shingoni. Ni kwamba Harmonize yeye aliandika initial name ya Kajala yani K, na Kajala naye pia akaandika initial name ya Harmonize yani H. Sasa baada ya kuachana, Harmonize ile K ameimalizia imekuwa ni Konde Gang. Kajala sasa ile H bado nadhani hajapata muafaka kwamba aimalizie iwe nini, kwa hiyo yeye imebaki pale H shingoni kwake. Na kuna moja kati ya picha ambazo sasa hivi zimesambaa sana huko mitandaoni zinamuonyesha Kajala akiwa bado na ile tattoo ya Harmonize shingoni, japokuwa tayari wawili hawa wameachana. So Kajala bwana amekuwa amegeuka akapigwa picha na hiyo picha imesambaa sana, na sasa hivi kuna baadhi ya page nyingi sana wameposti, na moja kati ya page hizo ni pamoja na Karima Story ambaye naye pia ameposti hiyo kitu afa akaandika akamtagi pale Harmonize, njoo bwana, kumbe tattoo bado ipo. Sasa hapa akiifuta ataongezea neno gani? Ameuliza hivyo, yani iwapo kama Harmonize ile K ya Kajala shingoni kwake ameimalizia imekuwa Konde Gang. Je, iwapo kama Harmonize, iwapo kama naye pia Kajala akitaka kufuta hii tattoo ataimalizia iwe neno gani? So watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hiyo situation. Huyu hapa anaitwa Lukwe Chris 99 amesema kwamba bwana Harmonize alipenda nini hapo, kidomo kama chuchunge aisee, ila hawa wanatoa sana, lazima udate. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Niki amekuja akasema kwamba uhuru na umoja. Huyu mwingine hapa anaitwa Mgaya JB amesema kwamba lakini mbaya kumbe kutulia kama lakini kumbe anasema kwamba lakini mbaya kumbe katulia kama mandege yale yanayochezaga na ng'ombe porini. Huyu hapo mwingine anaitwa Clara Deogratias 98 amesema kwamba kabadilisha, itabidi kubadilisha hiyo herufi, ni yeye atataja, lakini anaweza kuandika habi, utamtaja sasa huyo habi ni nani? Kuna mtu hapa anaitwa Paula amekuja akaandika kwamba kwani kuna tatizo, hiyo H inamaanisha hafai tena. So hicho ndo vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hii situation ya kuchora tattoo ya mpenzi wako? Hebu weka maoni yako katika comment section, na sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona. That's it, your boy's out.